Kulitukuza, kuliabudu, kuliheshimu. Kwa hiyo wakasema kwamba Mungu wa namna hii hakuna kama wewe. Neno la pili, Mungu wa namna hii nalishukuru jina lako, au naliinua jina lako, au nalitukuza jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema Mungu wa namna hii
Mungu wa namna hii hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe. Sema Mungu wa namna hii hakuna kama wewe.
Mungu wa namna hii hakuna kama wewe.
Mungu wa namna hii nalishukuru jina lako.
Mungu wa namna hii nalishukuru jina lako.
Turudie tena, Mungu wa namna hii hakuna kama wewe.
Mungu wa namna hii hakuna kama wewe.
Nataka kila mtu useme, utoe sauti, ina maana yaani sitaki tu, nataka useme alafu uonje. Kuna kitu ambacho utaonja, alafu kuna kitu kitafanyika ndani yako. Hebu sema Mungu wa namna hii
Mungu wa namna hii
hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe.
Mungu wa namna hii nalishukuru jina lako.
Mungu wa namna hii nalishukuru jina lako.
Mungu wa namna hii, Mungu wa namna hii. Sasa nataka uongee kama unaimba, unajifunza, usiwachie tu waimbe hawa, lakini nataka uimbe wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wa namna hii. Turudie tena,
Mungu wa namna hii
hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe.
Naomba kwenye mic tusiimbe, nataka hawa waimbe huku. Mungu wa namna hii
Mungu wa namna hii
hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe.
Mungu wa namna hii
Mungu wa namna hii
nalishukuru jina lako.
nalishukuru jina lako.
Mungu wa namna hii
Mungu wa namna hii
hakuna kama wewe. Mungu wa namna hii nalishukuru jina lako. Twende mbili tatu.
Mungu wa namna hii hakuna
Sasa hebu fanya tena. Kama una maji pembeni utakunywa kidogo. Nataka tuimbe sasa. Hapa tulikuwa tunafanya mazoezi, tumeanza kuona mazoezi yako vizuri. Sasa nataka uimbe kwa sauti yako, hata kama unaimba ya kumi, wewe imba tu kwa sababu mbinguni hakuna mambo ya sauti, ila imeandikwa tu kwamba wote tutaimba na kumsifu basi. Hatujaambiwa sauti ya pili, ya tatu. Hayo ni mambo ya wanadamu tu. Kwa Mungu kuna jiseti kwenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Vizuri, tupe mziki.
Mungu wa namna hii, sijaona kama wewe. Mungu wa namna hii, nalishukuru jina lako. Mungu wa namna hii, hakuna kama wewe. Mungu wa namna hii, nalishukuru jina lako. Mungu wa namna hii, sijaona kama wewe. Mungu wa namna hii, nalishukuru jina lako. Mungu wa namna hii, hakuna kama wewe. Mungu wa namna hii, nalishukuru jina lako. Mungu wa namna hii, sijaona kama wewe. Mungu wa namna hii, nalishukuru jina lako. Mungu wa namna hii, hakuna kama wewe. Mungu wa namna hii, jina lako. Mungu wa namna hii, sijaona kama wewe. Mungu wa namna hii, nalishukuru jina lako. Mungu wa namna hii, hakuna kama wewe. Mungu wa namna hii,
Kwa dakika chache tu nataka kumaliza tu ibada. Ushuhuda wangu nimeurudisha kwenye briefcase. Kwa hiyo mbona umeshtuka? Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie jambo moja la muhimu sana. Maisha ya mwanadamu ni fumbo. Maisha ya mwanadamu ni fumbo kubwa sana. Ni fumbo kubwa kiasi ambacho hata mama aliyekuzaa ukakaa tumboni mwake miezi 9 hakufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Amekaa na wewe miezi 9, unampiga mateke, unageuka. Wakati mwingine ukigeuka anajisikia maumivu, jamani kidogo, lakini bado hakufahamu. Maisha ya mwanadamu ni fumbo kubwa sana, kubwa sana. Ni wale tu waliojitoa ufahamu wanaweza kumdharau amuonaye leo. Kuna mtu unaweza kumuona leo miguu yake anatembea yote kama kushoto hivi, yaani ukimwona hivi naye anatembea tembeaje, umfahamu. Nikushauri tu jambo moja, haupaswi kufungua kinywa chako kama huna cha kusema kuhusu yeye. Funga bakuli lako au weka super glue au tafuta zipu, shonea mdomo, alafu kaa utulie, kwa sababu maisha ya mwanadamu ni fumbo. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya mwanadamu ni fumbo, na kwa kuwa tunaendelea kuishi huwa tunajifunza. Hakuna mtu ambaye ameshafuzu na akatunikiwa cheti cha maisha, hayupo. Bado tunaendelea kujifunza. Hata ukifika ukiwa na mvi, ilimradi tu bado kope zinacheza namna hii na mapigo ya moyo yanapiga ti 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 ti, bado uko darasani unajifunza. Lakini pia kuna ambao wanajifunza nyuma wanapokutazama wewe. Maisha ya mwanadamu ni fumbo. Hebu sema ni fumbo. Kuna watu unaweza kuona leo ukawadharau, na ndio maana kama kuna jambo ambalo Mungu anachukia ni kumdharau mtu, hata kama una sababu za kumdharau. Jifunge kwenye gift paper, weka mfukoni kwenye mkoba wako, utakula kesho, lakini nyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu kila aliyeko hapa kuna maisha fulani umepitia, na kuna wengi walitabiri maisha yako. Kwa namna gani walikuambia hutaweza, hutafanikiwa. Je, walichokisema na ulipo leo kuna uhusiano? Hakuna uhusiano. Maisha ya mwanadamu ni fumbo. Sahau mengine yote, lakini kumbuka tu hilo kwamba siku moja kuna mtu mmoja nilikutana naye au nilienda nikamsikia akisema maneno haya, maisha ya mwanadamu ni fumbo. Huwezi kujua kesho utakuwa nani. Daudi alipozaliwa kwenye ile familia ya mzee Yese, hakuna aliyekuwa anajua kama angekuja kuwa mfalme.
Laiti wangejua angekuja kuwa mfalme, wasingempuuza na kumweka kwenye daraja la chini sana. Yaani Daudi aliwekwa kwenye daraja la chini sana, daraja la kusahaulika. Hata ibada inafanyika nyumbani kwao, huwezi kumuona Daudi amewekwa kwenye daraja kana kwamba hayupo Daudi. Lakini Daudi ndani yake alikuwa na ufalme, na kama ingekuwa wanadamu ndio wanachagua, wana point kwamba wewe ndio uwe, huyu asiwe, Daudi asingekuwa. Lakini ashukuriwe kwa sababu anaye point ni Jehova Mungu, ni El Shaddai, ni Mungu wa miungu yote, ni Bwana mabwana. Kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka, wala hakuna tashwishi yoyote. Hapo nampa saluti. Kuna wengine mmefika hapo mlipofika, kuna watu walikuambia kabisa hutaweza. Kuna watu walimwambia bwana mmoja, wanamsimulia mtu, umeenda kwa nani? Kwa fulani. Ah, fulani atakupeleka wapi? Atakusaidia nini? Hajui chochote, hajui lolote. Alikuwepo tu hapa kama kondoo, yani yupo yupo tu hivi, yupo yupo hivi tu hivi. Yaani unajua kuona kuna watu ambao wana maisha ya mtu, yani wanajua kabisa huyu hatoboi. Unajiuliza, hatoboi umemfanyeje mpaka asitoboe? Ah, unatupa akili kwamba umemfunga kamba ya mguuni, alafu umemweka ndani ya pochi au umemweka mahala fulani ukamsakafia, ukasema huyo hatoboi hapa, hatoki. Kumbe unajua kabisa kuna mahali nimemweka. Ndugu yangu, huwezi kumweka. Aliyekuja akakaa kwenye tumbo la mwanamke miezi 9, alafu akazaliwa, alafu Mungu ana makusudi naye. Mungu atamchokonoa kule aliko na atamchomoa, na utashangaa ukiwa bado una galasa. Kuna watu wanabaki na galasa, yani wana maisha yako fulani, wanafikiri wewe ni yule yule, wewe ni vile vile, umeshindwa vile vile. Wanakuja kushangaa umefika kule juu, wanajiuliza huyu na yule ni upi sasa huyu mmoja wapo? Kwa sababu tayari sinaye nimeweka kwenye mahala fulani hivi na nikasakafia kabisa. Wafu wanashangaa, wanasikia sema hamna, hizo ni kelele za watu wanaongea ongea tu, kwa sababu hata kwa Yesu ilikuwa hivyo hivyo tu, hamna. Akichungulia anaona yupo, kumbe ana galasa. Ninatangaza kwa jina la Yesu, endelee kubaki kuona na galasa lao, lakini upande juu na ufike unakotakiwa kufika kwa damu ya mwanakondoo. Na mtu mmoja simama, sema amen. Maisha ya mwanadamu ni fumbo. Shetani anaweza kufanya vyote kupitia watu wake, akakulaza mahali, akaweka machapati, akakusiliba, akaweka na mguu, inawezekana ameweka na kiti anakalia pale, na huwa anakwenda wakati mwingine anachungulia, anasema somebody there. Hawajajua mpango wa Mungu na kusudi la Bwana. Mungu ukiwa unafikiri anakutolea kwenye mbavu, unajikuta uko mahala pengine. Ndivyo alivyokuwa Daudi, wakifikiri mchungaji wa kondoo, walijikuta wakimuona Daudi amekwenda kwenye vita. Na ndio maana Eliabu akashangaa, akamuuliza Daudi, umefuata nini huku? Wale kondoo wachache umewaachia nani? Akasema, najua kiburi chako, lakini kumbe Bwana amemtoa kwenye machungo ya kondoo, akamtoa kwenye hatima yake. Ndivyo naomba kwako, Bwana akutoe walipokuweka, Bwana akutoe kwenye uvungu wao, Bwana akutoe akupeleke unakotakiwa kwenda kwa jina la Yesu. Utakapokwenda watasema wale kondoo wachache umemwachia nani? Tunajua kiburi chako, umeanza na wewe, usiwasikilize. Wewe endelea na 50 zako, endelea na 50 zako, endelea na zoezi lako. Wana uwezo kusema hata uliozaliwa nao, wa nyumba moja na wewe, wa familia moja na wewe. Anaweza kuwa mume, anaweza kuwa mke, anaweza kuwa baba, anaweza kuwa mwalimu wa ubatizo, anaweza kuwa mwalimu wa kipaimara, anaweza kuwa shemasi, anaweza kuwa yeyote. Wewe endelea na 50 zako, chapa mwendo.
Mwambie mwenzako maisha ya mwanadamu ni fumbo. Take care. Usijiwaze wewe ni wa kushindwa. Mimi nina sifa zote za kuitwa aliyeshindwa, aliyechanganyikiwa, aliyepoteza direction, aliyekwanyuka kwenye tawi. Yaani kuna sifa zote ambazo nimesemwa chumbani, nimesemwa sebuleni, nimesemwa kwenye kadamnasi, nimesemwa hata siri, nimesemwa, lakini Mungu ndiyo kimbilio na ndiye ngao yangu na ndiyo msaada wangu na ndiye tumaini langu, na sijawahi kurudi nyuma wala kukata tamaa. Ninaendelea kusonga mbele. Na kuna vitu nikiviona najisikia raha ndani ya moyo wangu, najisikia furaha ndani ya moyo wangu, yaani najisikia kutiwa moyo, najisikia ndani yangu kwamba kuna mafuta yanaendelea kumwagika, yakikata yakitaka kukata yanaendelea tena, kwa sababu najua kuna wengine ambao Mungu amejisazia mahala, wanategemea wanione mimi wakati napiga hatua, ili nao wajikunguta waseme tunaweza. Nasema unaweza, nasema unaweza, nasema unaweza. Hauwezi kwa sababu wewe ni mwombaji sana, hauwezi kwa sababu unafunga sana, hauwezi kwa sababu ni mtakatifu sana. Mbinguni ndiko waliko watakatifu, duniani hakuna watakatifu, ila tumefanywa na yeye aliye mtakatifu, akatuita kwenye pendo lake, akatutakasa. Hapa tunatengenezwa. Usijaribu kuwaza wewe umequalify kuwa mtakatifu. Walio qualify kuwa watakatifu wako mbinguni, na ndio maana hata Yesu aliitwa mtakatifu akasema mimi sio mwema, mwema ni mmoja peke yake aliye katika enzi yake. Na nikwambie pia hata wewe, Mungu acha akutengeneze, Mungu acha akuumbe, Mungu acha akutegemee. Hata kama waseme asubuhi, waseme mchana, waseme jioni, wewe inuka, jikung'ute mavumbi, alafu piga lapa huko unapiga mluzi. Haleluya, haleluya. Sikiza nikwambie jambo moja. Mtume Paulo alisema hivi kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 12. Wakorintho wa pili ile sura ya 12 mstari wa kwanza. Sina budi kujisifu ijapokuwa haipendezi. Anasema sina budi kujisifu ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Yaani nitakachofikiria mimi zaidi katika kujisifu kwangu ni kwa sababu ya maono na mafunuo ya Bwana, kwamba kuna maono alafu kuna mafunuo ya Bwana. Maana kuna vitu Mungu anavifunua, kuna vitu Mungu anaviachilia, kuna vitu Mungu anavifundisha na watu waweze kuvifahamu. Mungu anasema, Mtume Paulo, sitajisifu kwa sababu hiyo, lakini kwa sababu ya mafunuo haya. Ina maana kuna mafunuo Mungu anayaachilia, na ukiona hebu yatamke, yaseme, waambie wasiyejua wajue kwamba Mungu yupo kazini, hajawahi kushindwa, hajawahi kuacha, anaendelea kutenda na atafanya kwako, atafanya na kwa yule, atafanya kwako na familia yako na kizazi chako. Wakati nimeanza hapa asubuhi nilikwambia kwamba wewe kuja hapa sio maombi yangu, sio kufunga kwangu, sio maarifa ya neno la Mungu nilionayo. Wewe umeletwa na Mungu, na Mungu amekuleta kwa makusudi yake binafsi, ambayo hata mimi naweza nisiyajue hayo makusudi yaliyomfanya Mungu akulete. Kwa hiyo siwezi kujifanya mimi nakujua sana, nakujua sana. Kwa hiyo nitamshangaa na mtu yote hapa katikati yetu ambaye atamuona mtu fulani anamjua sana, anamfahamu sana, nitamshangaa kweli kweli, kwa sababu mimi mwenyewe najishangaa kwa yale ambayo Mungu anayafanya. Wewe ni nani ambaye unaweza kumuona mtu akasema mimi nakujua wewe huwezi, wewe huwezi? Hakuna asiyeweza, kila mmoja anaweza, kwa sababu yuko.
Mtume Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye, sio kwa sababu nina PhD, sio kwa sababu nina theolojia, sio kwa sababu ninajua kuomba, sio kwa sababu najua kunena sana. Hapana, ni kwa sababu nayaweza mambo yote. Yuko anayechochea, yuko anayetia nguvu. Ninaomba aanze kuchochea ndani yako, achochee moyo wa kuomba, achochee moyo wa kutoa, achochee moyo wa kufanya kazi ya Bwana, achochee hata kujiamini pia. Nasema achochee ndani yako, achochee ndani yako, achochee ndani yako. Vilivyokufa na vivalishe uhai, vilivyokufa, vilivyouawa na vivalishe uhai. Navalisha uhai moyo wa maombi, navalisha uhai masikio kumsikia Mungu, navalisha uhai mikono ya kushika baraka zako, navalisha uhai miguu ya kuziendea baraka zako, na kuvalisha uhai kama vazi kwa jina la Yesu. Usijikatie tamaa, usichoke. Biblia inasema mwenye haki ana uwezo wa kuanguka, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, sio mara nne, sio mara tano, sio mara sita, hata mara saba, lakini atainuka tena. Ninaamuru inuke tena kwa jina la Yesu. Naamuru uchumi wako inuke tena kwa jina la Yesu. Naamuru biashara yako inuke tena kwa jina la Yesu. Inuka tena, inuka tena, inuka tena, inuka tena, inuka tena. Sauti ikapenye makaburini, inuka tena, ikapenye ulipowekwa, inuka, inuka twende, inuka twende, inuka twende, inuka twende. Jitie nguvu, anakuita, anakuita, anakuita. Yeye aliye mwaminifu na wa kweli. Ziko sababu 10,000 za wewe kuonekana haufai, ila hizo zote ziwekee alama nyekundu. Vaa miwani, usizitazame zenyewe, mtazame aliyeshinda. Mtazame aliye nini? Aliyeshinda. Kwa sababu asingeshinda ungetazama kushindwa kwako, lakini tunaye aliyeshinda. Ameshinda si tu majaribu, ameshinda si tu dhambi, ameshinda mpaka mauti, ameshinda mpaka kuzimu, ameshinda mpaka Mungu wa dunia hii. Nasema mtazame aliyeshinda, mwenye kuianzisha imani yako na mwenye kuitimiza imani yako. Hatakuacha, hatakupungukia, atakuwa pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari. Yesu alikuwa na sababu zote za kubezwa. Kwanza, amezaliwa Bethlehemu, mji ambao hauna jina, uliopuuzwa. Cha pili, amezaliwa kwenye holi la kulia ng'ombe. Cha tatu, mama yake alizaliwa, historia mama yake alipata mimba bado hana ndoa. Alikuwa hana ndoa bado. Maandiko yanasema Yusufu alipokuwa amemposa Mariamu, alipochunguza kabla hawajakaribiana, maanake kabla mambo mengine yakatendeka, akagundua ni mjamzito, akataka kuchomoa mzee mzima. Malaika akamwambia, wewe unaenda wapi? Rudi hapa, lazima ukave, ficha hii aibu. Maanake kuna wakati mwingine kuna watu Mungu ameweka kuficha aibu za watu. Nasema hivi, yuko ambaye aibu yake na mama yake haina namna, lakini Mungu amempa jina lipitalo majina yote. Yeye ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana. Yeye habadiliki, yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Sembuse umezaliwa Moyo, alizaliwa kwenye nyumba ya seremala, akalelewa na baba wa kambo, lakini mapenzi ya Mungu yalifanyika. Nataka niseme na mtu ulioko mahali hapa, no matter historia yako inasemaje, historia yako inaweza kuwa haisemi vizuri sana, Na hata unaona aibu kuwasimulia watu historia yako. Nataka nikwambie yuko aliye juu ya historia zote. Alijua na aligundua hayo, na yeyote asikunyoshe kidole, kwa sababu Mungu amekuchagua. Aliwaacha wao akakuchagua wewe. Mungu alimchukia mmoja akampenda mmoja. Maandiko yanasema alimpenda Yakobo akamchukia nani? Esau. Manake Mungu amekupenda wewe vile vile ulivyo. Lakini Yakobo alikuwa mwongo, Yakobo alikuwa mlaghai, lakini Bwana alimchagua na ulaghai wake, Bwana alimchagua na uongo wake, Bwana alimchagua na ujanja wake, Bwana alimchagua na uwizi wake. Alipomchagua siku moja akamwambia huwezi kuendelea na mambo haya, akamuingiza kwenye pointi fulani, akaanza kumbadilisha jina, akambadilisha jina. Alikuwa anaitwa Yakobo akaitwa Israeli. Nasema saa yako ya kubadilishwa jina inawadia, unaiendea, unaifikia, utabadilishwa jina. Waliokujua jana, waliokujua juzi, waliokujua mwaka uliopita, wakikutana na wewe watapotea maboya, watapotea maboya. Nasema watapotea maboya. Ndipo itatoka misali, je, wewe ndiye au tumsubiri tumtazamie ajaye? Ukifika hapo waambie mimi ndiye. Huu ndio wakati, haya ndiyo majira, hii ndiyo saa. Akikukumbusha ya utotoni, mwambie hayanihusu. Tazama, nalikuwa nimekufa, sasa ni hai, nami ninazo biashara, nami ninayo huduma, nami ninayo kazi, nami ninayo ndoa, nami ninayo watoto, nami ninao ushindi. Hapo utafunga domo lao na utaendelea na safari yako. Mwambie mwenzako unaweza, mwambie unaweza, mwangalie usoni, mwambie unaweza. Hapa wote wanaweza. Hapo ukija umepinda unanyoshwa. Hapo ukija umepauka unanakshiwa. Hapo ukija umechanika chanika unashonwa. Hapo ukija una chongo unapewa macho. Hapo ukija unachechemea wanakutengeneza sawa sawa, unatembea sawa sawa. Hebu sema amen. Mwambie mwenzako hii ni injili inayobadilisha. Haleluya. Mimi unayeniona leo sio yule ulioniona jana. Huyu ni mtu mwingine. Sikuwepo na wala sijawahi kutegemea kuwepo, lakini yeye ameniweka akaniingiza kwenye mtambo unaitwa injili inayobadilisha. Injili inayobadilisha haikubadilisha wewe, imenibadilisha na mimi. Nimetengenezeka, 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 nimetengenezeka. Kama mimi nimetengenezeka, why wewe? Kuna watu mimi nikiwatazama hapa naomba Yesu, asante. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kusema vitu hapa, unaruhusu useme? Usianze kununa. Nataka kusema. Unajua nimeanza mbali, kuna sehemu, kuna pointi yangu nimeenda, nimepiga cross ya mbali, lakini kuna mahala paendea na paendea. Sasa nikiibuka hapo usije ukasema hey! Mwambie mwenzako wewe unaweza, na mtu asikudharau, na usijidharau, na usijipuze, na mtu asikupuze. Mwambie hivi, mtu asiudharau ujana wako. Hapa kila mtu ni mjana hapa, hakuna mzee hapa. Anapoongelea ujana anaongelea Biblia. Biblia ni kitabu cha kiroho, haongelei umri wa mwili, anaongelea umri wa kiroho. Unapookoka unakuwa mtoto, unaanza kukua, unakuwa kijana, unakuwa mtu mzima. Unapokuwa kijana ndiko mahala unapanga silaha zako sawa sawa. Anasema kwenye kipindi hicho mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo. Mwambie mwenzako mimi ni kielelezo. Uwe kielelezo wa imani, uwe kielelezo wa kumcha Bwana, uwe kielelezo wa kumshukuru Bwana, uwe kielelezo kwenye kila kitu. Na Mungu akikujalia wavute na wenzako, maana maandiko yasema nitakapoinuliwa juu nitawavuta wote waje kwangu. Ukiwa pale juu usiseme hivi Kwa maombi, kwa kuwafundisha, kwa kuwashauri, kwa kusema nao, hata kama ni vichwa vyao ni nundu kiasi gani, wewe sema nao tena na tena na tena. Utakaposema wengine wanakuambia ndio, achana naye bwana, kwani hakuna wengine? Achana naye, acha, siachi mtu, labda wewe mwenyewe uporochoke. Mimi siachi mtu, sifanyeje? Siachi mtu.